Ili kupata mwonekano huu wa kucha, naenda kutumia kucha hizi hapa ambazo nimenunua kutoka kwenye AliExpress, na hizi kucha ni nzuri sana, zinakuja 24. Kwa hapa kwenye video hazionekani vizuri kama hizo, lakini hazionekani vizuri, kwa hiyo nitaweka picha hapa pembeni wakati na edit ili uzione vizuri. Na link itakuwa kwenye description box below. Kama unataka kuziona vizuri, nenda kazi angalie vizuri ili uzijue, na kuna aina nyingi, kuna rangi za aina nyingi sana. Kwa hiyo step ya kwanza, hizi kucha zinakuja kwa size mbalimbali, na kwa sababu vidole vya binadamu vina, hata kama ni kidole gumba, lakini kila kidole gumba cha binadamu mmoja na mwingine ni tofauti kwa size. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kutafuta kucha ipi inaenda kwenye kucha ipi. Yaani kutafuta kama kidole gumba, kucha ipi itakaa kwenye kidole gumba, kucha ipi itakaa kwenye kidole cha pili na kadhalika. Ndio hapa kitu ambacho naenda kukifanya. Na gundi ambayo naenda kuitumia ni gundi hapa. Pia nimeagiza kutoka kwenye AliExpress. Bando moja inakuja vivyo vichupa vitano. Ni gundi nzuri sana. Na kama una gundi kama hii, unaweza kununua gundi yoyote ya kucha kwenye maduka ya vipodozi. Na kucha hizi mara nyingi zinakuja na vigundi vyake vidogo vidogo. Mimi sina hapa kwa sababu nishavitumia sana na vyote vimeisha. Lakini zile gundi zinazokuja na kucha hazikai sana. Ukibandika kucha hazikai sana. Ukishalowesha tu maji zinatoka. Kwa hiyo ninachokifanya, naweka gundi kidogo tu kwa sababu mimi kucha zangu fupi, ule urefu tu wa kucha zangu. Naweka gundi kwenye kucha ya bandia, siweki kwenye kucha yangu. Halafu ninaiplace hapo, ninaiweka hivyo. Unahakikisha unaiweka vizuri baada ya kuzipima, halafu unaikandamiza kama kwa muda mfupi tu kama hivyo. Unaikandamiza kama hivyo ili yani unaikandamiza ili inyoke, isiwe imepinda. Ukikandamiza tu kidogo inakuwa tayari imekaa kama hivyo, tayari imeganda vizuri. Naenda pia kufanya kwenye kidole cha pili ili kama hujaelewa uone vizuri. Kwa hiyo naweka gundi kwenye kucha ya bandia kidogo tu kwa urefu wa kucha yako, kwa sababu mimi kucha zangu ni fupi sana. Kwa hiyo naweka tu kidogo chini, alafu naiweka kwenye kucha yangu ya mkononi, alafu naikandamiza. Kukandamiza hivyo inasaidia kucha inyooke vizuri na ikae vizuri, na unaihold, unaishikilia muda mfupi tu, yani kama sekunde kadhaa, alafu inakuwa tayari imekaa kama hivyo. So hicho ndo kitu ambacho naenda kukifanya, kukirudia rudia. Sidhani kama naendelea kukielezea sana kwa sababu kinaeleweka. Na kama unapenda video zangu, naomba usiondoke bila kusubscribe. Naomba usubscribe hapo chini, kwa sababu ukisubscribe na kucomment na kulike video inasaidia sana channel yangu kukua, na video yangu yani watu wengi waiangalie, kwa sababu ukiwa unailike na kucomment, YouTube wanaifanya watu wengi waiangalie. Kwa hiyo ni support kwa kusubscribe, kulike video, kucomment hapo chini kama una swali lolote, kama unataka kujua jinsi gani mimi naagiza vitu kutoka kwenye AliExpress, kwa sababu AliExpress nanunua vitu vingi sana kutoka AliExpress. So uliza hapo chini, nitafanya video kwa ajili yako. Enjoy.
Napaka mafuta mikono yangu ili kuondoa ukavukavu wa gundi ili ing'ae vizuri kama hivyo. Na hii ndo end product ya kucha zangu, na huwa inakaa, hizi kucha zinakaa muda mrefu ukitumia gundi ambazo sio zile ambazo zilizokuja na kucha